Ukhalifa, ndugu zangu, kwa upande wa madhhab za wasiokuwa Shia ni kadhia haikushughulikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Kama ambavyo ni kadhia haikushughulikiwa na Mtume Muhammad na Qur'ani katika kuyahali kadhia hii, bali umma uliwachwa kiasi Bwana Mtume alipoondoka, umma wenyewe ndio ambao ulikuwa na wajibu wa kuchagua nani khalifa. Swali la kwanza, imekuwaje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye katika kuishi kwake amefafanua kila kitu, makubwa na madogo, mpaka kwenye Hijjatul Wadai akawauliza maswahaba, je, mnashuhudia kwamba mimi ninaondoka hapa duniani nikiwa nimetekeleza wajibu wangu wa kimbingu kwenu? Na masahaba wakamuitikia, bala ya Rasulallah, umetekeleza wajibu wako. Na kwa nini wasimjibu hivyo, hali ya kuwa Bwana Mtume amewafafanulia mpaka kanuni za kukata kucha, mpaka kanuni za mtu akiingia chooni aingie kwa mguu gani, atoke mguu gani, akiwa chooni astanji vipi, hali ya kuwa Bwana Mtume ameingia mpaka vyumbani kwetu. Ukiwa wewe na mkeo, akhlaki za khulwa kati yako na mkeo ziwe namna gani? Mtume amefafanua kila kitu. Ilikuwaje mtume huyu, ndugu zangu, aache jambo ambalo masulla saifun, haukutokea ugomvi wowote katika huu umma, panga hazikunolewa katika jambo lolote jingine kuliko jambo hili? Bwana Mtume alisahau, aliwache, asigusie chochote, auache umma wake tu hivi hivi? Hili ni swali la kwanza.